Ashaipenda whereby nisipomwekea makojo yangu anakasirika eti sio tamu.
Mbona unafanya hivyo?
Wacha mchezo, wacha mchezo, wacha mchezo, wacha mchezo.
Mbona sitawacha.
Lakini thank God nimejua.
Right, what's up guys? This is your Mr. Director Pascal, and the channel is LABISHTA TV. So I will just urge you, to my fans that who have not subscribed to the channel, you can subscribe to the channel, you like the video, then you share it so as it may reach to many people as possible. So wadau, kando yangu niko na Kelvin, yeah? The guy tumepatana nao kwa street tukitembea with my people. Nimepatana nao alikuwa na bibie Nicole, walikuwa wametoka church, na kwa hiyo harakati nikawasimamisha ili tuka interact one two. So my fans, mambo ikakuwa pale kidogo after kusoma messages zao, tukagundua kuwa kuna mambo ambayo ilikuwa inaendelea chini ya maji. So the reason why nimeita my brother here, so first of all let me say sorry brother. I know it's hard to believe or it's hard to take heart because kwa yale ambayo imetendeka wakati ambapo tulikuwa pale pale kwa street. So brother, maybe if I may ask, ama ningetaka tu kujua kuwa hii uji yenye bibi yako amekuwa akiipika akitumia urine ama Kiswahili inasema makojo yake, umekuwa ukiitumia for how long na umekuwa ukihisi aje kwa mwili? Maybe let me know from you.
Unajua mimi nilijua hadi ninaugua tu ugonjwa nao, unaona? Venye tu unaweza kupata na shida, lakini uone daktari. Sikujua hata ni mambo na uji inachangia mimi kuugua, unaona? Lakini hii shida sasa unakuta umenishangaza sana kusikia mambo na sijui wewe urine. Mimi nimekuwa nikikunywa mkojo bana. Alafu unaona ndio inaniletea hiyo shida. So mimi nadhani naugua ugonjwa ina jina, kumbe hiyo sasa hiyo hata haina jina.
Nakusikiza.
So imeniumiza sana. Mimi
Bro, nikiuliza hii uji yenye mke wako alikuwa anakupikia, haukuwahi notice anything kwa hii uji?
unajua bro, nimekuwa nikikunywa uji kwa dem fulani anajiita Kini. Unaona? Na most of time nikitoka job nilisikia akisema, oh, sijui natoka job mimi nakuwa sijui sipiki kwa nyumba. Nilikuwa napitia hapo na kunywa kauji ndio niingie.
Okay.
So alijifunza kupika uji. Aling'ang'ana mpaka akajua. So hiyo uji power mimi nilikuwa napata kwa nyumba. Sasa nikitoka job na nakimbia direct kwa nyumba na nipikie. So hapo ndio unakuta ametake advantage na mambo na mkojo. Sasa sijui hata ilitokea wapi mpaka ianze ananiwekea mkojo kwa uji. Unaona ni kama ni mshirikina, hiyo ni uchawi chawi, unaona mtu cha
I know brother, it looks awkward na inakaa weird pia.
ah, ndio.
Unaona? So brother, hii uji umekuwa ukikunywa for how long? Ulianza kukunywa hii uji ya Nicole for how long? Ama hii shida yenye unasema maybe umekuanga tumbo imekuwa ikikusumbua, ukienda usiku ukifikiria tu is just a normal thing. Ulianza kuihisi lini?
Tangu nianze kunywa hiyo uji,
Okay.
tangu nianze kunywa hiyo uji yake, sikumaliza siku 2. So imeniumiza sana. Sikuwa najua ni hiyo mkojo inasababishia.
Lakini thank God nimejua, alafu nimeondokea. Haiwezi jirudia, siwezi jikuta huko tena.
Na bro, so okay, hiyo message wameongea sana na this Douglas. Huyu Douglas umesema ni nani?
Ni kazi yangu Douglas.
Oh, na yeye alikuwa lakini
So unajua nimemweka karibu, nilisikia akimuita ndugu yangu. Na ni venye unaweka mtu karibu.
Oh, so by the time ulikuwa na una okay.
Most of time tumekuwa naye. Yeah, kijana nimeweka karibu lakini
So ukioa Nicole alipata kama nyinyi ni mabeshte.
yeah, Nicole na mimi ni beshte.
Oh. Umesikia mahali hapo imetajwa that your dad alikufa. Sorry. Your dad alikufa.
Yeah.
Maybe naweza taka kujua, maybe unaweza ona naingia personal, but I'm just trying to look away whereby I am just trying to look away where how we can solve this thing, unaona? Mi nataka tu tutengeneze hii mambo tuone venye naweza jua jinsi ya kuitackle, cause unajua on the other side pia Nicole hajafanya kitu poa whereby usiogope, bado tunaweza ingiza serikali kwa hii, unaona, cause that one inaweza kuwa pia uchawi tu venye umesema hivyo. So maybe let me know what happened your dad akapass, juu nimesikia mambo na wealth hapo.
Labda alikufa tu na si kitu kwa kifo ni kitu ya kawaida. So dada aliugua tu na akakufa. So huwezi anza kuuliza aliugua ugonjwa gani, alikufa lini, alikufa.
I know, brother. So kwa familia yenyu mtu akikufa anapewa welfare na insurance ama nini watu wa insurance?
Yeah, kama umejiandikia unapewa, lakini kama wewe ulijisimamia mwenyewe so utapewa, lazima utapewa, unaenda unajiandikia unapewa.
Na brother, ningekuuliza swali nyingine, huu mke wako Nicole, wao walizoeanaje na Douglas ama wamezoeana kiaje, whereby inafika point whereby wanaongelea mambo na sijui mali yako, sijui juu nimeona hapo wanasema you are supposed to die ndio at least sijui hizo wabaki na plot sijui nini, sielewi.
Hiyo mazoeano sijui imeanza lini kufikia hapo, siwezi jua imeanza lini na ilisababishwa na nini. So bro, kwanza mi nasikia imeniumiza, sijui unanielewa bro, sijui unanielewa.
Nakusikiza, bro.
Huyo kijana unaona, si unaona bana, nimemweka karibu, unakuta anafanya mambo yake nyuma ya pazia. Sijafurahia, lakini sawa, hii ni part of life, lazima tunakubaliana na you know men, lazima tukuwe ready for anything.
Yeah, true.
Yeah. So nakubaliana nayo. Mbavu yangu ni kama ilichemshwa supu, unaona, ikakunywa. Mtu anasema utapata mbavu yako kwanza ilichemshwa supu ilikunywa.
We, bro, I'm really sorry. I'm really sorry. I'm really sorry.
Itakuwa sawa.
Yeah, I'm really sorry. You just take heart. But we need to see how we can solve this thing. Cause unajua nimeshtuka sana manzee, kama bibi yako anaweza fanya kitu kama hiyo, kukuwekea mkojo kwa uji ili ukunywe.
Mbaya mbaya sana.
Imenishangaza.
Sasa wewe ikikushangaza na mimi nakunywa. Hebu imagine.
So
Are you kitu yeah, sasa nimekuwa nikikunywa alafu ukuje mwanze kusema.
you used.
Yaani ni kama umekula nyama saa hii uone punda imepita hivi ndio ile inachinjwa. Na wewe ndio huyu nyama unakula hapa na umenunua hapa. Sasa wewe unaona tu umekula punda live. Yeah. So ishakuwa
Bro, mi kitu ningependa kukuadvise, ingekuwa better uende hosi if it is good, upimwe, daktari waangalie kama maybe kuna venye imekuaffect ama maybe shida, unajua huwezi jua, maybe unaweza kuwa
itakuwa sawa bro. Itakuwa sawa. Kuna madawa ninatumia. Nilisikia mkiongelelea. Unajua hizo ni vitu personal. Yeah, so hizo dawa lazima nitaenda tu nizinunue. Ndio Unajua nilikuwa ninatumia dawa na ninatumia ile uji bado. So
Oh, okay.
wewe unakula tiba na unakula ugonjwa. So unaona, yeah, so hakuna venye ningepona.
Sorry bro, sorry.
Hakuna. So nadhani ni ile madawa tu nitatumia, I'll be fine, I believe so.
I hope so.
Yeah.
I hope so. I hope so. Na brother, huyu msichana hizi miaka zote ulikuwa umeshaenda kwao kweli?
Na nilikuwa najuana na watu wao bado. Najuana na watu wao.
Aha.
Yeah. Na wananijua watu wao pia, si mimi najuana, tunajuana na watu wao. Yeah. Na hata sijaona mtu ako na tabia mbaya.
Maybe naweza maybe Aha.
Hata ukiona watu wengi wanafanya vitu mbaya, hiyo tabia imetoa watu wengi. Sawa, itabidi tukubaliana nayo.
Na udem ushapeleka mali kwao kweli? Kwa unajua mimi kitu na believe ni mwenye umekaa naye miaka 2 na mnaaminiana haizi fanya kitu kama hiyo. Juu akifikiria kupiga hesabu, akipiga hesabu akisema like nikitaka kuweka kitu kama hii kwa chakula ya mzee wangu, I have to think.
So unajua walikuwa after something, unaona? Wako after something, that's why yeye alikuwa anatafuta kitu itaniua pole pole.
Oh.
Lakini pole yake bado magonjwa yake ingeweza niua. Eh, iwezi niua.
Oh.
Yeah, lakini
Sasa hizi plot zenye nimesikia ni zako ama ni nini?
ni mzae, si unajua nilirithi.
Oh.
Nilirithi. Kitu nilirithi kutoka kwa mzae.
Okay.
So ni mali niko nazo sasa, by now ni zangu. Yeah.
I got you. I got you. So walikuwa na plan wa kuangushe then mali.
Waniangushe kurudi kwao.
Oh, and I don't understand. You know, maybe yeye ndiye atatuelezea, maybe nitamuuliza atuelezee kama ana date now Douglas, because I don't understand because
Hiyo hata si kitu ya kuuliza, si ni kitu automatic. No way utakuja uanze kuita mtu babe while I'm dead.
eh
Yeah. Alafu sheta umesikia hizo maongezi, sijui oh, sijui yeye ndiye anajua, sijui stimbo gani, sijui yeah. Such words
We.
hazileti shangwe. Yeah.
Eh, bro. So me I think hata Nicole nafaa ni meet na yeye pia, yeye nisikie side yake, then nijue hii makosa inakimbia aje.
Mi siwezi taka hata kumuona. Ni sawa, mtapatana tu.
Okay, no, okay, nitaongea naye kama wewe huko. I have to talk with her if you are not around.
Mtapatana tu.
Then after that mimi nikishasikia pia upande yake ndio maybe at least maybe ni call ukaa tuone kama tunaweza agree kwa mambo moja.
Mi hakuna kitu tutasema naye. Bro, mtu ashawahi kuwekea sumu ukapona? Eh?
Nakusikiza wewe.
Eh, so unaona huwezi niwekea sumu nipone alafu nirudi bado kwako. Utanipima sana. Utachukua tu kisu nichinje. Eh, pole pole.
We. Bro, sasa wewe unaonaje? Juu mimi nilikuwa nataka ni
Ukimwona ama mkikutana, mahali tu mtapatana. Eh, ndio pambane.
Maybe okay.
Akujie mzigo yake. Eh, na zile vitu anaona anaweza enda aanze nayo itamsaidia. Yeah. Nitamruhusu achukue, aende ajisaidie naye. Lakini kwangu ana space. Yeah.
Maybe huenda anaweza taka kuongea, maybe akuexplainie sababu alifanya hivyo ama akuexplainie venye kulikuwa kukaenda. Maybe anaweza fanya hivyo. Then maybe pia wewe usikie, then ndio unaweza amua. Unajua maybe I know right now you are in anger, umekasirika. Na unajua ukiwa umekasirika ni hard sana.
Ndio. Ukweli kukasirika, mi hukasirika, lakini ninaishi nikijua busara na hekima haziishi kwa pamoja. Unaona? So nikikasirika lazima nitachukua muda fulani ndio nichukue hatua ya kitu fulani. Unaona? Ndio sababu utanitoka nikaacha, nikamwacha penye nilimwacha. Unaona? Yeah, sababu naweza amka nianze kumpiga. Ha?
Na unajua vita ni mbaya.
Nisikie nimeshikwa. Si unaona?
Unaweza pata umempiga umemuumiza.
Eh, nimemuumiza. So unaona vitu kama hizo. So najijua. Eh, so and I know how to control myself. So mi naona achana na yaendelee.
So umesha decide ume give up hivyo?
Kumruhusu kuongea na mimi naweza mruhusu. Lakini hiyo nafasi ya kurudi kwangu itakuwa ngumu. Lakini siwezi kataa yeye kuja kuniambia. Unajua anaweza taka niambie imtoke. Anaweza taka niambie imtoke. Na mimi naweza mruhusu niambie imtoke. Lakini kwangu inakuwa sawa.
Itakuwa hard kusahau.
Si hata unajua. Juu hata nikisema nimsamehe, ni ngumu kusahau sana.
Haina shida, but unajua pia nafaa nisikize tu side yake, then nikishasikiza side yake, then nikupigie tu simu pia ukam usikize side yake, then ndo open up tu mwambie venye unafikiria wewe. I think that one can be good, sio mbaya.
It's okay, wewe ndio usikie side yake.
Lakini bro, umake sure umeenda kwa daktari for further medication, pia bado ufanyiwe utafiti waone kama uko sawa. Unajua pia hiyo inakuwa fiti sana juu maybe unaweza fikia maybe umetumia hii dawa peke yake, but pia on the other side pia ikuharm.
Kweli. Usijali bro, make sure nimetafuta matibabu akili and nitakuwa sawa. Nitakuwa sawa. Juu ugonjwa nimeacha kukua.